Moja ya video ambayo imewashtua watu wengi ni video ya Ostaz Juma aliyoiposti siku ya leo baada ya siku ya jana kuposti video na Zuchu kumjibu kuwa watakutana kwenye vyombo vya sheria, atamfikisha mahakamani, yani akaomba TCRA wamsaidie, lakini bana Ostaz Juma amekuja na kusema kwamba haogopi kitu chochote na kuendelea kuposti video zake za kumuhusu Zuchu bana. Video hiyo bana imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuja kuizungumzia video hiyo bana. Kila mmoja alikuja kaongea mawazo yake, lakini Ostaz Juma hii ni kubwa kuliko, yani video ya Ostaz Juma hii ambayo ameiposti tena siku ya leo ni kubwa kuliko bana. Twende tukaitazame video hiyo, tukirejea tutasoma komenti za watu walizungumza nini, walisema nini baada ya Ostaz Juma kuiposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Ostaz Juma. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti.
Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo nyinyi ndio number one wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuizungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ni uhodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mama yangu nitakuwa ni kopi ya mama yangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa Ostaz Juma na Ostaz Juma na Musoma. I see, mambo mengine ni ya kuchekesha sana. Yaani wewe una panic kuambiwa unafanana mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana panic na kukasirika kuambiwa anafanana na mama yake. Ha, unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah. Ridhika.
Wadau mbalimbali walianza kuweka komenti zao baada ya kutazama video hiyo huko kwenye ukurasa wa Instagram wa Ostaz Juma. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba zungusha zungusha nini, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alisema sema baba maana hujamtusi mtu, sema baba maana haujamtusi mtu. Lakini huyu hapa ila kaongea ukweli bana. Ila kaongea ukweli. Je, ni kweli kaongea ukweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama kweli vile bana. Alikuja akasema kwamba upo sahihi, wapumbavu ndo wanao kuona umezidi. Upo sahihi, wapumbavu ndo wanakuona umezidi, ila upo sahihi. Na Zuchu atakuja kutamani hata kujitia kitanzi, maana mkataba utakuwepo na ameachwa. Haoni faida ya kubaki WCB, anaona aibu, naona aibu na atakuwa na kipindi kigumu.
Huo muda bora azingatie haya unayomwambia. Unaona bana, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kaongea ukweli jamaa, japo ukweli unauma, lakini huyu hapa lakini kweli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kashaingiza woga huyu, kashaingiliwa na woga huyu, anajikaza tu asitokee wa mwisho. Anajikaza tu asitokee wa mwisho bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba peleka huko wengine mnatafuta pakufia, peleka huko wengine mnatafuta pakufia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma uso umeumuka kama unga wa kalimati. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kuomba Khadija Kopa zungusha ni kawaida, kwa sababu ukiachana na mama pia ni celebration, haimaanishi ndo avunjiwe heshima bana. Kuomba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui unajua zile alizozisema Zuchu kwenye wimbo wake ule, haimaanishi kuwa amevunjiwa heshima bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shida ni kwamba wabongo tumekariri kuwa mapenzi ni kuzagamuana tu. Shida ni kwamba wabongo tumekalili mapenzi ni kuzagamuana tu. Mama Dangote ni hodari ndio wa mapenzi, kwa familia yake kuna tatizo hili nalo lipeleke huko kipala cha kuzimu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mama Dangote hodari wa mapenzi, lakini wabongo wanapenda umalaya, umalaya tu, eti na yeye ni msanii Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu babu anatafuta umaarufu, mwangalieni uso ulivyo bondeka bana. Huyu baba anatafuta na yeye umaarufu, angalia uso ulivyobondeka, huna jipya mtu mzima bana. Katumwa sio bure huyu, katumwa sio bure huyu. Video inayofuata ni ya kuomba msamaha, eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba fact bro. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba zungusha ni nini eti. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tibia akili hawana, huwezi kutoka konde ukawaimbia wazazi wako upuuzi, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa haha alicheka eti zungusha kiuno. Lakini huyu hapa, huyu sio mzima kweli, huyu sio mzima kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani hujitambui kabisa, kumekucha jamani. Lakini huyu hapa ostazi ameongea ukweli, wasanii wenyewe hawana heshima wanayoitaka. Ostazi ameongea ukweli, wasanii wenyewe hawana heshima wanayoitaka. Ukitaka kupewa heshima fanya heshima mwenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lakini wewe mzee si ufanye mambo yako. Lakini wewe mzee si ufanye mambo yako jamani. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.